Imekuwa desturi kwa kikundi cha umoja wa kusaidiana wafanyabiashara Kasulu kinachotambulika kwa jina la UWAKUKA kufanya safari kila mwisho wa mwaka zenye lengo la kusaidia watu wenye mahitaji maalum na kupata chakula pamoja na familia zao.
Wewe tu wastahili sifa, wewe tu Bwana wastahili sifa, wewe tu Bwana wastahili sifa, wewe tu Bwana wastahili sifa, wewe tu wastahili sifa, wewe tu Bwana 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 wastahili sifa, wewe tu Bwana.
Katika kumaliza mwaka 2022, UWAKUKA Family Day wamekutana na mtoto aliyelazwa kwa muda mrefu katika hospitali ya wilaya ya Kasulu, ambapo wametumia siku hiyo ili kutatua changamoto inayomkabili mtoto huyo anayesumbuliwa na.
UWAKUKA Family Day, na leo ndio siku yenyewe. Na katika ratiba yetu, katika utaratibu wa kusaidia jamii, tulipanga kwamba tutakuja kusaidia katika wodi hii ya watoto. Sasa kaimu mganga mkuu wa hospitali sasa hapa mbele yako ni wana umoja ambao ni UWAKUKA. Umoja wetu ulianza mwaka 2014 tukiwa na lengo la kusaidiana katika shida na raha, lakini vile vile huwa tunatoa huduma za kijamii katika jamii. Sasa katika mwaka huu hospitali yetu ya mji tumeona nao tuweze kufika kutoa huduma za kijamii, ambapo tutatoa shuka katika wodi hii ya watoto. Tutakuwa na shuka 76 kwa sababu kuna vitanda 38 kulingana na taarifa tuliyoipata, na vile vile tutatoa shuka moja kwa ajili ya meza ya ofisi. Hivyo basi, manesi wa zamu tutaomba mtusaidie, tutawapenda tuanze tumezitandika kabisa kwenye vitanda.
Kwenye vitanda.
Alafu baadaye kuna tukio lingine tutalifanya hapa nje baada ya kumuona kuna mgonjwa ambaye amelazwa hapa karibu miezi 16.
Wodi hii
Wodi anaitwa Yohana Jackson. Anahitaji matibabu ya kibingwa, ana shida ya mguu. Alishaenda kutibiwa kwa msaada ambao ulitolewa na baadhi ya wanaumoja humu humu kwenda kufika Buganda akapata huduma, lakini anahitaji tena operesheni nyingine. Hivyo na tutafanya chagizo kidogo kitakachokuwa kimepatikana aweze kumsapoti ili kuanza kufanya maandalizi ya safari nyingine. Ingawa katika umoja huu baadhi ya wana umoja waliweza kumkatia bima ya afya, lakini bado haijaiva. Kwa hiyo ikiiva itatake kuendelea na matibabu yake.
Mimi nichukue nafasi hii kwanza kwa niaba ya mganga mkuu na utawala wa hospitali kwa ujumla kuwashukuru kikundi cha UWAKUKA. Kwa kweli kikundi hiki kinaonekana kiko active na kinafanya mambo ambayo kwa kweli kijamii ndicho tunachohitaji. Kwa jinsi alivyosema kiongozi hapa mwakilishi, huyu ndio Yohana waliokuwa anasema, kijana ambaye
Yohana mwenyewe ndio huyu hapa tuliokuwa tu.
ana zaidi ya mwaka mmoja akiwa hospitali.
Inaweza nani? Nafikiri hiyo yenyewe inaweza au kwanza na hii.
Tukitoka kule kutandika tuondoke.
Nafikiri atapita tu alafu. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kweli. Yaani huduma hizi au msaada huu umekuja kwa wakati. Mnafahamu jamii zetu zina matatizo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo hata jamii ya hospitali au tuseme hospitali ina mahitaji mengi. Sasa kwa msaada huu mliotuletea, yani mmeuleta kwa wakati. Najua mmeshasaidia hata sehemu nyingine kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi tu kwamba muendelee kudumisha umoja wenu huu, uendelee kuimarika ili hata siku nyingine basi hata kama sio hapa, muendelee kutoa huduma za namna hii kwenye jamii, na ikiwezekana yani nguvu yenu ya kutoa msaada iendelee kuongezeka siku hadi siku kulingana na chama chenu kukua. Kwa hiyo bila kuwapotezea muda, niseme kwamba zawadi zenu tumezifurahia sana na tunazipokea kwa mikono miwili, lakini sio hivyo tu, tunaahidi kwamba msaada huu wa shuka tutaweza kuutumia kwa kadiri mlivyo chama kilivyokusudia. Kwa hiyo tunashukuruni sana na karibuni sana.
Majina yako.
Kwa jina naitwa Dr. Moshi Kigwinya. Kwa hiyo nazungumza kama kaimu mganga mkuu wa hospitali.
Wahenga walisema safari moja huanzisha safari nyingine. UWAKUKA Family Day hawakuishia hapo, walitoa mashuka kadhaa kwa ajili ya wagonjwa.
Kwenye vilio, kwenye huzuni, kwenye magonjwa, kwenye hatari. Wewe tu Bwana wastahili sifa, wewe tu Bwana wastahili sifa.
Habari za asubuhi tena, nitajitahidi kutoa sauti kidogo.
Sawa.
Jamani, sikilizane huko. Tuna sababu ya kuwashukuru wote ambao mmeweza kufika asubuhi ya leo kikundi cha UWAKUKA. Tunasema kwamba kwa kazi ambayo mmeifanya tunashukuru na tumepokea, na Mungu wa mbinguni awabariki sana
Amina. Amina.
kwa kadri ya moyo wenu wa utoaji na kujituma kwenu. Mungu awakumbuke kwa kadri ya ambavyo mmeweza kufanya.
Amina.
Jamani, amina.
Amina.
Kwa hiyo tunashukuru, tumepokea na tunaamini kwamba na yatatusaidia sana. Asanteni sana.
Huyu mtoto Yohana kama alivyokwisha kusema kiongozi wenu wa msafara Dr. Rutumo, huyu mtoto na yupo hapa hospitalini kwa takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa. Huyu mtoto alilazwa hapa akiwa na shida ya, alikuja amevimba mguu kwenye paja. Sasa baada ya kuvimba mguu alikuja hapa wataalamu tukafanya uchunguzi wa tatizo lake, tukaja tukabaini kwamba ana maambukizi kwenye mfupa wake wa paja. Kwa hiyo kwa kitaalamu sisi tunaita osteomyelitis. Kwa hiyo baada ya kugundua tatizo hilo, alifanyiwa upasuaji mdogo kujaribu kutoa yale maambukizi ambayo tayari yalikuwa ameshavamia mfupa wake wa paja. Kwa hiyo baada ya upasuaji amekuwa akisafishwa kile kidonda, lakini kadri alivyoendelea kusafishwa maambukizi yamekuwa yakiendelea kutafuna ule mfupa. Kwa hiyo ikafika mahali kwamba sasa huduma yake inahitaji utaalamu wa kibingwa. Kwa hiyo kama alivyosema kiongozi, lilifanyika changizo la watu wema hapa, basi wakapata kiasi fulani cha fedha, akawa ameandikiwa barua ya rufaa kaenda Bugando. Huko Bugando alifanyiwa huduma katika tatizo lake hilo, huduma za awali, akaambiwa arudi, lakini kwa makusudio kwamba atarudi tena kule kwenda kufanyiwa uangalizi mwingine na uchunguzi. Lakini kutokana na uhaba wa fedha Basi ikaonekana kwamba hawezi kurudi kule. Kwa hiyo amekuwa akiendelea kusafishwa hapa, lakini tukijua kwamba bado ana uhitaji wa kwenda Bugando. Sasa kwa tukio hili ambalo mnalifanya, kwa hiyo maana yake sasa mnamwezesha kijana huyo kuweza kupata nguvu ya kurudi tena Bugando kwa ajili ya uchunguzi wa kibingwa zaidi. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na tunaendelea kushukuru kikundi hiki kwamba mambo mnayoyafanya ni makubwa na Mungu atawabariki. Najua chama chenu hiki kwa kazi hizi mnazozifanya tuna imani kitaendelea kukua na kukua zaidi. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme kwamba tunashukuru sana na tuwaombee muendelee kuwa na moyo wa namna.
Okay, boss.
Wale waliochangia wanaweza kutoa nafasi kwa wengine.
Jamani, jaribu kwa namna jamani, mwenye chochote jamani, kama kuna mtu mwenye chochote huko.
Tuanze tukisema tusifanye
Kwanza sauti kwenye mawasiliano.
Jamani, yoyote aliyejaliwa huku tumalize chapa.
Kwa jina naitwa Rebeka Chaupele Jumanne, ni mzaliwa wa Mvugo, nimehamia huku Kasulu. Huyu mtoto ana mwaka mmoja anaumwa, tatizo ni mguu, alidondokea pale shuleni Mwilamvya. Kwa hiyo naombeni msaada wenu, asanteni sana. Na huyu mtoto anasumbuliwa sana, nina watoto watano na mume mmoja. Naombeni msaada wenu. Tatizo lilianza mwaka jana, alidondoka chini kutoka kwenye mti. Baada ya hapo tukamleta hapa hospitali, wakampiga picha, wakakuta mfupa ni mizima, isipokuwa kuna usaha ulikuwa kwenye mfupa, ndio wakamfanyia operation, wakaanza kumtibu, ndio wakaniandikia rufaa, nikaenda Kigoma. Nilipotoka Kigoma nikaja hapa. Mpaka sasa mtoto anaendelea kusafishwa.
Mwenzake pale ambapo kuna shida. Na zaidi ya Bwana, kuna safari ambayo inaendelea. Tunaomba wewe uliye dereva mkuu ambaye ulitoa kibali kwa ajili ya wana wako kutengeneza vyombo vya usafiri, uvishikilie wewe mwenyewe wanapoenda na tunaporudi, ukawe pamoja nasi, usitupungukie Bwana. Mwana na Roho Mtakatifu.
Jina naitwa Geoffrey Dawson Mgoezi. Tunajifunza mambo mengi. Cha kwanza ni jambo la kimungu zaidi. Cha pili ni jambo la kijamii ambalo kama mtoto ambaye inakuwa najifunza kujua jinsi ya kuweza kusaidia watu baadaye, kwa sababu wote ni duniani na tunapita tu hapa duniani. Kama ilivyo kutoa ni moyo na sio utajiri. Ni chochote tu kile kupenda kuwaambia Watanzania wenzangu, tujifunze kusaidia watu. Pale unapokuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia mtu, usisite basi kutoa msaada huu.
Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana. Asante Asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana.
Moyo wangu una shukrani na wewe, sina cha kukulipa Mungu wangu, nasema asante. Ni mambo mengi Mungu wangu umenitendea, sina cha kukulipa Mungu wangu, nasema asante.
Baadaye safari ilielekea Kigoma ambapo walitembelea bandari ya Kigoma kwa lengo la kujifunza mambo mbalimbali kuhusu meli inayofahamika kwa jina la MV Liemba.
Ndio ikawa imekamilika. Mwezi wa pili ikawa imezinduliwa rasmi mwaka 1915. Mwezi wa sita ikaanza kufanya kazi zake rasmi. Kuna kuzindua na kuanza kufanya kazi rasmi. Kwa hiyo ilikamilika mwezi wa pili, mwezi wa sita ikaanza kufanya kazi katika ziwa Tanganyika. Ila kipindi hicho ilikuwa haitwi MV Liemba, ilikuwa inaitwa SS von Gotzen.
Masaa machache baadaye walifika stesheni ya Kigoma kujifunza namna ya uendeshaji wa shughuli za treni na kuuliza maswali mbalimbali,
Hakuna kuendelea tena labda kwenda wapi? Hapana, hapa ndio mwisho. Hapa imefika.
Kwa ajili ya abiria na mizigo.
Kwa ajili ya abiria hasa ndio hapa.
Kwa hiyo ikiacha breki haipitilizi yani.
Na zile zinaenda kule.
Aha, zile zote zinatumika kuhifadhi mabehewa.
kisha kuelekea Grand Hotel kwa ajili ya chakula cha pamoja. Familia zote zilifurahi kwa pamoja na waliogelea, wakala chakula kizuri kwa pamoja. Kabla ya muda kuisha,